Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ndugu jamaa na rafiki yangu, mfuatiliaji wa vipindi vyangu vya kuimarisha afya ya akili, vipindi vinavyokuijia kupitia Kituo cha Afya ya Akili na Saikolojia Tanzania. Habari za huko uliko, unaendeleaje na majukumu yako ya kila siku? Na kusalimu ndugu yangu. Nipende kukujulisha kwamba Kituo cha Afya ya Akili na Saikolojia Tanzania tunatoa huduma ya msaada wa afya ya akili. Tunasaidia watu wenye changamoto na matatizo ya afya ya akili, na huduma zetu zimekuwa ni zikijielekeza katika upande wa ushauri, lakini pia tunatoa huduma kukinga, lakini pia tunatoa huduma tiba. Kwenye upande wa ushauri tunaweza kushauri watu ambao wana matatizo au wana changamoto ya afya ya akili kwenye upande wa kisaikolojia na kuweza kuwarudisha katika hali zao za kawaida. Lakini pia tunatoa huduma ya tiba, kwa maana ya tiba kwa mtu ambaye yupo kwenye changamoto ya afya ya akili ambayo imeweza kuathiri hali yake ya mwili na ikahitaji tiba mbalimbali, basi sisi tunamsaidia yeye kuweza kupatiwa matibabu. Lakini pia tunatoa huduma kinga. Tunapozungumzia huduma kinga kuhusiana na changamoto ya afya ya akili, maanake tunafanya uelimishaji wa makundi mbalimbali. Makundi haya inaweza ikawa ni mtu mmoja mmoja au taasisi mbalimbali, wafanyakazi mbalimbali kutoka taasisi zote ambazo zinatufikia. Na tunafanya hivi kwa sababu elimu kinga ni elimu muhimu sana ambayo mtu ukiipata basi unakuwa na uwezo wa kuweza kutambua changamoto ya afya ya akili ni nini, dalili zake ni zipi, sababu zinazoweza kupelekea ni zipi, na hivi kukusaidia wewe kukuepusha kuingia kwenye changamoto ya afya ya akili. Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu sana uweze kuweza kutufikia katika kituo chetu cha afya ya akili na saikolojia ili uweze kuwa mtu ambaye utaokolewa na janga hili la changamoto ya afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili ipo, na ukifuatilia katika mitandao yetu ya kijamii tumekuwa tukitoa elimu hii, tumeweza kueleza namna ya ukubwa wa tatizo, tafiti mbalimbali zinavyoelielezea tatizo hili, lakini sisi tumeamua kuwa msaada kwenye jamii. Lakini pia sambamba nalo tunaweza pia kutoa msaada kupitia watumishi wa Mungu, na huu ni msaada wa kiroho. Kuna watu ambao changamoto zao basi zinakuwa ni zinatokana na changamoto za kimazingira ambazo ni za kiroho. Pia wapo watumishi wa Mungu ambao ukituona basi utasaidiwa kuweza kukutanishwa nao na watakuweza kukutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine ya uimarifu zaidi au uponyaji zaidi. Mungu akubariki. Karibu sana Kituo cha Afya ya Akili na Saikolojia. Imarisha afya ya akili. Afya ya akili ni afya, na hakuna afya bila afya ya akili.